Jamani, kaeni tu, kaeni, kaeni, kaeni. Dodoma oye! Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Waziri wa Fedha na Mipango, waheshimiwa mawaziri wengine mlioko hapa, Mheshimiwa Dr. Mahenge, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, pamoja na viongozi wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Dr. Raphael Chegeni, Mwenyekiti wa Kamati ya Bunge ya Uwekezaji na Mitaji ya Umma, pamoja na waheshimiwa wabunge wengine mlioko hapa, makatibu wakuu wote mlioko hapa mkiongozwa na Katibu Mkuu Fedha ndugu James Doto, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo, ndugu Athmani Mbutuka, msajili wa hazina, wenyeviti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi na mashirika yenye umiliki wa serikali mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini na vyama vya siasa mliopo, ndugu watumishi wa ofisi ya msajili wa hazina, watumishi na watumishi wengine wa serikali, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, napenda nianze hotuba yangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba wetu aliyetujalia uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo. Aidha, kwa namna ya pekee kabisa namshukuru Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mpango kwa kunialika kwenye tukio hili la kupokea gawio pamoja na michango kutoka taasisi za umma pamoja na mashirika ambayo serikali inayamiliki kwa 100% na mengine miliki ya sehemu za hisa hizo. Kama mtakavyokumbuka, hii ni mara yangu ya pili kushiriki tukio la kupokea gawio na michango kutoka taasisi na mashirika kwa pamoja. Lakini pia ndugu zangu, napenda niwakaribishe rasmi hapa Dodoma. Karibuni sana. Inawezekana wengi wenu hapa pakawa ni mara ya kwanza, lakini wengine labda si mara ya kwanza. Lakini hapa ndiyo ikulu yenu. Hapa ndipo baba wa taifa kwenye miaka ya 72 na 73 aliamua pawe makao makuu. Aliondoka Dar es Salaam akakaa hapa kwenye jumba la Calvert, magari yanayomove, akawa analala mle wakati anasimamia ujenzi. Na nyumba ambayo ni annex aliyolala iko pale, na tumeiita jina Nyerere Annex. Hapo ndipo alipolala. Siku moja tutapataga muda tutawapeleka ili mkaone na kitanda chake, mkaone na bafu, lakini mkaone na mesi yake ambayo imezungukwa na mawe. Ni mahali pazuri sana, na mimi namshukuru Mungu nimekaa hapo angalau kwa siku hizi chache. Lakini karibuni sana, karibuni sana ndugu zangu, hapa ni kwenu. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ukusanyaji wa mapato ni swala muhimu sana kwa maendeleo kwa taifa lolote. Hii ndiyo sababu nchi zote zinazoendelea na zenye mahitaji maendeleo kwa njia ya kujitegemea zimeweka mkazo mkubwa sana katika ukusanyaji wa mapato. Zinafanya hivyo kwa sababu shughuli karibu zote za maendeleo ya nchi yoyote zinahitaji fedha, iwe kuboresha huduma za jamii, iwe kujenga miundombinu, iwe kupambana na umaskini, iwe kuendesha shughuli zozote ambazo zinajulikana katika nchi yoyote zinahitaji pesa. Hii ndiyo sababu serikali zote makini duniani zimeweka mkazo mkubwa sana katika ukusanyaji wa mapato. Na kama vyote mjuavyo, Serikali zote duniani hutumia njia kuu mbili katika kukusanya mapato yake. Njia ya kwanza ni kupitia kodi, na hii kimsingi ndiyo njia kuu ya ukusanyaji mapato ya serikali kwenye nchi nyingi duniani ikiwemo Tanzania. Mathalani, kwenye bajeti ya mwaka wa fedha wa 2019 hadi 2020, serikali yetu imepanga kukusanya shilingi trilioni 33.1. Kati ya fedha hizo, makusanyo ya kodi yanatarajiwa kuwa shilingi trilioni 19.1, sawa na asilimia 57.7. Hii inadhihirisha kuwa kodi ni chanzo muhimu sana cha mapato ya serikali ikiwemo serikali yetu. Napenda kutumia fursa hii, ndugu zangu, kuipongeza Mamlaka ya Mapato nchini TRA kwa jitihada kubwa inayofanya ya kukusanya mapato ya kodi nchini. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, ukusanyaji wa mapato ya kodi umeongezeka kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 hadi kufikia shilingi trilioni 1.3. Na mwezi Septemba 2019 TRA imeweza kukusanya trilioni 1.7. Hiki ni kiwango cha juu kabisa kuwahi kukusanywa katika nchi yetu. Hivyo basi, naomba niungane na ninyi ndugu zangu kuwapongeza sana TRA, lakini zaidi nawapongeza Watanzania wote kwa kuhamasika na kuitikia vizuri wito wa serikali wa kulipa kodi. Hongereni sana Watanzania kwa kulipa kodi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, njia ya pili ya kukusanya mapato ya serikali ni kupitia vyanzo visivyo vya kodi, na mojawapo ya vyanzo hivyo visivyo vya kodi ni kupokea gawio pamoja na michango kutoka kwenye taasisi za umma au mashirika ambayo serikali inayamiliki kwa 100% au imewekeza hisa zake kwa mujibu wa taratibu tulizonazo. Mpaka sasa serikali yetu imewekeza mtaji wenye thamani ya shilingi trilioni 59.6 katika taasisi na mashirika yapatayo 266. Naomba niirudie hii sehemu. Hadi sasa serikali yetu imewekeza mtaji wenye thamani ya shilingi trilioni 59.6 katika taasisi na mashirika yapatayo 266. Hata hivyo, kwa bahati mbaya sana, pamoja na uwekezaji huo mkubwa kwa muda mrefu na kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo utendaji mbovu, ufuatiliaji dhaifu kwenye mashirika ambayo serikali ina hisa, pamoja na vitendo vya wizi, rushwa, ubadhirifu, mapato yaliyokuwa yakipatikana au kukusanywa kupitia uwekezaji huo yalikuwa madogo. Kwa mfano, kwenye mwaka wa fedha wa 2014/15 serikali ilikusanya bilioni 130.686 kutoka mashirika 24 kati ya mashirika 266, na mwaka wa fedha 2015 hadi 16 zilikusanywa shilingi bilioni 249.5.3 kutoka kwenye taasisi na mashirika 25 tu. Kwa hiyo mwaka wa 2015-16 ilikuwa mashirika 24. Mwaka 2015-16 yakaongezeka yakawa mashirika 25, tofauti na yale ya mwaka 2014 hadi 15 kati ya mashirika 266. Kutokana na hali hiyo, serikali ilianza kuchukua hatua mbalimbali. Nashukuru msajili wa hazina amezieleza vizuri, ambazo zimeongeza ukusanyaji wa mapato yatokanayo na gawio na michango kutoka taasisi na mashirika ya umma. Mathalani, mwaka 2016-17 tulifanikiwa kukusanya shilingi bilioni 677 kutoka taasisi 38. Mwaka 2017 hadi 18 makusanyo yaliongezeka hadi kufikia shilingi bilioni 842.13 kutoka mashirika na taasisi 40. Na kama mlivyosikia, kwenye mwaka wa fedha uliopita wa 18-19 zimekusanya shilingi trilioni 1.05 kutoka mashirika na taasisi 79. Kwa hiyo tuna taasisi na mashirika 266 yaliyoleta gawio leo na ambayo yamechangia ni 79. Nawapongeza sana mlioleta. Nasema nawapongeza sana sana mliochangia hizi fedha zaidi ya trilioni 1 kwa ajili ya manufaa ya taifa hili. Lakini tujiulize, katika mashirika hayo 266 yaliyochangia ni 79, na serikali imeweka mtaji wa trilioni 59.6. Ukitoa 266 ukatoa 79, maana yake unabakiwa kama 100 na ngapi? Na 92. 100, 187. Haya mashirika 187 hayana habari ya kuchangia. Hayana habari ya kuchangia. Yana bodi, na bodi zenyewe zina wenye viti, wanalipana posho kila wanapokaa, zina machifu executive ambao wapo, wanapanga semina na mikutano mbalimbali, na wanasafiri, wanastarehe, wana magari, na serikali imeweka pale fedha zake trilioni 59.6. Na yapo mashirika ambayo mishahara inalipwa na serikali, wamepewa nyumba wengine. Sasa ndugu zangu, mnaweza mkajiuliza katika situation kama hiyo, ungekuwa wewe ndio rais ungefanyaje? Tena unaweza ukakuta wengine wamelala hotelini hata sasa hivi wanatuangalia kwenye TV. Serikali, fedha za Watanzania maskini wanaohangaika huko vijijini, wamechukua fedha zao wakaweka kama mtaji trilioni 59.6, kwamba jamani, ninyi nendeni mkatuzalishie, kazalisheni chochote, na mishahara wengine tutakuwa tunawalipa, nyumba hizi zilizokuwa za mashirika tunawapa, kafanyeni biashara. Na wao kila siku wanasema wanafanya biashara, lakini kila siku wakizungumza wanasema tunapata hasara. Lakini magari wanayo, mikutano wanafanya, hotelini utawaona kwenye masemina mbalimbali. Wamewaacha ninyi 79 ndio mje mtoe gawio angalau kwa shukrani. Hata katika ule mfano wa talanta, ninyi mmezalisha, wao wameenda kuchimbia, na nafikiri wamezitupa kabisa hata zile wamezila badala hata ya kuzichimbia. Sasa waziri, tumebembelezana sana. Hatuwezi tukaendelea kukaa na mashirika ya namna hii. Hatuwezi tukaendelea kukaa na viongozi wa namna hii. Hatuwezi tukaendelea kukaa na bodi za namna hii ambazo tunazungumza hawataki kuelewa.
Na fedha yetu ya serikali inateketea kule. Never. Sasa waziri, hawa wenye taasisi hizi 187 ninatoa siku 60 kuanzia leo. Siku 60 maana yake miezi miwili, wao wameshakabidhi kwako gawio. Wasipokabidhi gawio ndani ya siku 60, bodi zile zijivunje zenyewe, waandike barua mwenyekiti kama ni wa kuteuliwa na mimi, maana yake siku hiyo sio mwenyekiti tena. Kama ameteuliwa na taasisi zingine, wajivunje bodi zisiwepo. Chief Executive Officer wa taasisi hizo naye ajihesabu hayupo. Wapo wanaolipwa mishahara mpaka milioni 15 kwa mwezi. Sasa Chief Executive unalipwa milioni 15 kwa mwezi, halafu hakuna gawio hata senti 5. Why? Hufai kuwepo. Kwa hiyo Waziri Mpango kapange hivyo na uandikie barua wote ambao hawamo kwenye orodha ya waliokuja hapa 79. Na orodha yao na mimi ninayo. Uliniletea. Kwa hiyo uliwachongea. Hii damu ikakumwagikie wewe, sio mimi. Watu wamefanya kazi nzuri, mpaka JKT wametoa gawio bilioni 1 na kitu. Mwaka jana walitoa milioni 700. Mpaka General Mwamnyange ametoka kwenye nafasi tu wa kuwa CDF, mkuu wa majeshi ya nchi nzima, tukampeleka kwenye maji, mwenyekiti ameleta gawio hapa. Yuko wapi General Mwamnyange? Sasa hawa wengine wanaokuwa na viburi hivi ni wanani? Nasema katibu mkuu na wizara yako na Treasury Registry, baada ya siku 60 ambaye hataleta gawio lolote ajihesabu hayupo. We kila siku unasema unapata hasara za kula, wewe unazo, za kununua gari unazo, siacha hata kununua gari liwe gawio. Yaani kila siku ni hasara, mwaka huu hasara, mwaka jana hasara, mwaka juzi hasara, na wewe upo mwenye hasara, tunakuvumilia. No matter serikali na share kiasi gani, kwa sababu wasije wakafikiri wengine kwamba serikali na share ndogo, kwa hiyo hawawajibiki. Iwe hata serikali na share ya 5% lazima ulipe dividend. Hatuwezi tukafanya biashara ya ovyo. Nchi za Scandinavian country, zile nchi za Scandinavia zinaendesha nchi zao kwa sababu ya magawio. Zina watu waaminifu kama ninyi 79 mlioko hapa. Kwa hiyo hiyo kazi waziri na kuachia na Treasury Registry na kadhalika. Lakini nafikiri pia tuanze kutengeneza mikataba hata kama ni kupitisha sheria bungeni, kwamba ukipewa shirika na serikali na share, ukishindwa ikiwezekana hata ufungwe. Na saa nyingine pawepo na commitment kwamba mimi nitazalisha. Usipozalisha hutakii kuwa hapo, kwa sababu umewacheleweshea Watanzania wengi maendeleo yao, na hiyo si lengo la serikali inayoiongoza. Ndugu zangu, kwa ninyi ambao mmechangia, narudia tena kusema nawapongeza sana, ninawashukuru sana. Ninawapongeza, ninawashukuru sana sana sana. Endeleeni kufanya hivyo. Hizi trilioni 1 ndizo zitasaidia katika miradi ya maendeleo.
Na katika bajeti yetu 40% ya fedha zinazokusanywa zinaenda kwenye development project. Huwezi ukajenga standard gauge kilomita 700 yenye kosti yake ya trilioni 7.026, utazitoa wapi kama sio hizi hela? Huwezi ukajenga mradi mkubwa kama wa Nyerere Hydroelectricity Power ambapo gharama yake ni trilioni 6.5 ili tupate megawatts 2115 ziweze kusaidia katika juhudi zetu za kuifanya Tanzania ya viwanda. Usipokuwa na umeme huna viwanda. Na ndiyo maana tukishaanzisha ule mradi na ukakamilika, hata bei ya umeme itashuka. Hicho ndicho tunataka. Lakini huwezi ukamlipa kandarasi kama hukusanyi kodi. Huwezi ukanunua ndege, huwezi ukatengeneza barabara, huwezi hata ukaaminika kwenye mikopo. Kwa sasa hivi, kwa mfano, African Development Bank imetuamini kwa kutupa mkopo wa bilioni 500, bilioni 450 kwa ajili ya kuanza kujenga barabara ya Ring Roads Dual Carriageway kilomita 110 hapa Dodoma. Lakini ilituamini pia kutupa mkopo wa dola milioni 200 ambazo zitatusaidia na sisi tukiongeza zetu kujenga uwanja mkubwa wa Msalato wa bilioni 500. Bila mapato, bila makusanyo, haya hayawezekani. Tunatoa elimu bure kila mwezi bilioni 23.8 kila mwezi. Tunatoa fedha za madawa. Bajeti tu ya madawa tumeipandisha kutoka bilioni 31 mpaka bilioni 270. Bila fedha hizi hakuna tutakachokifanya. Tumeamua kujenga vituo vya afya zaidi ya 352, hospitali za wilaya zaidi ya 69. Bila fedha hizi zinazotolewa hatuwezi kufika mahali popote. Tumekaa miaka mingi, ndugu zangu wa Tanzania, tukiwa tunajidanganya kwamba kuna wafadhili kila mahali. Mtu akijibu kuna wafadhili. Tulijengwa ugonjwa wa ufadhili, na huu ni ugonjwa mbaya sana ambao umetuchelewesha sisi wa Tanzania. Tunaweza, na inawezekana hata saa nyingine wafadhili wanatucheka, wanatuambia hawa watu ni wa aina gani, they have all the resources, lakini wanatuomba sisi. Nilitoa mfano nchi za Nordic ni watu milioni 27 tu na ni nchi 6. Sisi tuko milioni 55. Tunawategemea. Tuna dhahabu, tuna tanzanite, tuna maziwa, tuna bahari, tuna mito, tuna madini yote. Ukienda jimbo la Ruangwa kule kuna graphite ipo tu, wala hatujaanza hata kuiexploit. Tuna coal, tuna dhahabu, tuna gesi ya ethane, tuna helium, a noble gas. Unaweza ukazungumza kitu chochote Tanzania kipo. Lakini sisi maskini, why? Tuna ng'ombe tu Tanzania hapa milioni 32.5, ni wa pili katika Afrika. Lakini hatuna kiwanda hata cha kutengeneza ngozi. Hata viatu tunaagiza nje. Tumeshindwa tu hata kufikiria kidogo kwamba watu milioni 55 wote watavaa viatu, na tuna ng'ombe milioni 32. Kwa nini tusianzishe hata kiwanda tu ili viatu tuwe tunauziana sisi?
Maziwa tunaagiza kutoka nchi za nje zenye ng'ombe wachache kuliko sisi. Nyama tunaletwa, mpaka samaki tunaagiza kutoka nje. Wakati ukitoka Moa hadi Msimbati kuna zaidi ya kilomita 1424 ukanda wa bahari huo, mbali ya maziwa yale makubwa makubwa. Nimeona haya niyazungumze ndugu zangu, kwa sababu nazungumza na machief executive na wenye viti mnaosimamia taasisi kubwa kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili. Ninazungumza na wenyewe, kwa hiyo sijapoteza maneno yangu. Ninajua mkienda kwenye shughuli zenu, pamoja na kuwapa ninyi pongezi kubwa kwamba angalau mmetambua mwelekeo wa taifa letu na kwamba sisi ndio tuna wajibu wa kuijenga taifa letu, muende pia mkayafanizie kazi mengine. Ninawapongeza sana. Leo nimejisikia raha nilipoingia, waliotoa dividend kampuni 24, leo 79, angalau something. Zilikuwa bilioni 130, leo trilioni 1.05. Lakini hao waliobaki 187 lazima ukawakamue kweli, nafuu tuyauze hata hayo mashirika, tuwe hatuna hao watu. Huwezi ukawa na mlaji tu, hata kama ni mwanaume hahitaji chochote, hata kisamvu nyumbani, hata mwanamke atamfukuza au anamnyima hata ugali. Na unaweza ukanyimwa vyote, hata mboga. Nimesema na wanaweza ukanyimwa vyote, hata mboga. Sasa hawa wapo tu, kila siku wapo 187 wapo, hakuna wanachochangia, wapo. We can't go that way. Kwa hiyo waziri, Treasury Registrar, just take action. There's no mercy. Tumedekezana mno, tunabembelezana mno. Ifike mahali nafuu tuwe na mashirika machache yanayo perform kuliko kuwa na malundo ya mashirika ambayo they do nothing. Kama kuna mahali tulifanya makosa, basi tuyarekebishe sasa. Na wakati wa kuyarekebisha ni ndani ya miezi hii miwili niliyoitoa kwa hao ma chief executive pamoja na wenye viti. Ninawashukuru Treasury Registry kwa kuanza kurudisha baadhi ya mali zilizokuwa zimefichika huko. Nawapongeza sana. Mmerudisha viwanja, mashamba, nyumba. Umesema nyumba mia ngapi? Nyumba 337. Kwa hiyo waziri, ni lazima ujiulize hao ma treasury registry waliokuwepo zamani, hizo nyumba zilikuwa zao au walikuwa hawazioni? Kwa hiyo mnaweza mkajua nchi imekuwa na watu wa aina gani. Mpaka amekuja huyu ndugu wa Athumani kutoka Lindi, Samaki Nchanga kutoka Lindi, ameyajua haya katika kipindi kifupi. Hongera sana ndugu Athumani. Lakini pamekuwepo na ma treasury registrar pale muda wote, mali za serikali zinachezewa, wao wapo. Sasa sitaki kufikiria kwamba walikuwa pate ya wizi na ufisadi huo, kwa sababu nitakuwa nimewaharibia, labda wengine wamejiandaa kwenda kugombea ubunge, lakini this is not fair. Ndugu zangu, mabibi na mabwana mlioko hapa, licha ya mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kukusanya mapato, Yaani mapato ya kodi na mapato yasiyo ya kodi, na pia kupitia vyanzo vya ndani vya halmashauri zetu, kiwango chetu cha makusanyo kupitia vyanzo vyote bado ni kidogo. Nasema hivyo kwa sababu kwanza, kwa mfano, kwa upande wa makusanyo ya kodi, licha ya kwamba makusanyo yameongezeka, lakini kwa miaka yote hatujaweza kufikia malengo tuliyojiwekea. Mathalani mwaka 2017 hadi 18 tulipanga kukusanya takribani shilingi trilioni 16, lakini tukakusanya shilingi trilioni 14.4. Mwaka 2018 19 tulipanga kukusanya takribani trilioni 18 na tukakusanya shilingi trilioni 15.9. Mheshimiwa Spika, nafahamu. Kwa hiyo hii inadhihirisha kuwa kiwango chetu cha ukusanyaji kodi bado ni mdogo. Lakini hata kama kwa mfano tungeweza kukusanya kodi kama tulivyokadiria kila mwaka, bado kiwango chetu cha kukusanya kodi bado kingekuwa kidogo ukilinganisha na nchi nyingine, na kwa kuzingatia viwango vya kimataifa, mathalani uwiano wa mapato ya kodi na pato la taifa barani Afrika ni wastani wa asilimia 18.5. Lakini kwa nchi yetu uwiano wa mapato ya kodi na pato la taifa ni wastani wa asilimia 13 tu. Kwa mujibu wa takwimu za kimataifa, ili nchi iweze kutekeleza vizuri malengo yake ya kimaendeleo, uwiano wa mapato ya kodi dhidi ya pato la taifa inatakiwa angalau iwe asilimia 15. Hii ndio sababu nasema kuwa kiwango chetu cha ukusanyaji mapato ya kodi bado ni kidogo. Kwa upande wa mapato yasiyo ya kodi pia bado ni madogo. Tumesikia hivi punde kuwa kati ya taasisi na mashirika 266 yaliyotoa gawio na kuchangia, yaliyochangia ni 79 tu, ambayo ni kati ya mashirika na kampuni zenye kustahili kutoa gawio. Lakini hata ukiangalia makusanyo yasiyo na kodi kwa ujumla kwa mwaka nayo bado ni madogo. Mathalani, mapato yote yasiyo na kodi ambayo yalikusanywa kwenye mwaka wa fedha uliopita yalikuwa shilingi trilioni 2.357, na kwenye bajeti ya mwaka huu wa fedha tunatarajia kukusanya shilingi trilioni 3.1 tu. Bila shaka mtakubaliana nami kuwa kutokana na fursa na rasilimali nyingi tulizonazo, hiki bado tunaweza tukasema ni kiwango kidogo. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi na wadau wa maendeleo, kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika, bara la Afrika linapoteza takriban dola za Marekani bilioni 100 kila mwaka kutokana na vitendo vya rushwa, over invoicing na kadhalika. Saa nyingine naitwa baadhi ya kampuni kuongeza gharama za uendeshaji au transfer pricing. Ni kweli kuwa tangu tupitishe sheria mpya ya kusimamia rasilimali zetu mwezi Julai 2017, nchi yetu imejitahidi sana kupunguza vitendo hivyo, hususan kwenye madini. Na ndiyo maana mnaona madini sasa hivi ilikuwa tunakusanya bilioni 191, katika bajeti ya mwaka jana tumekusanya bilioni 335, na mwaka huu zinategemewa kukusanywa bilioni 450. Lakini vitendo hivyo vibaya vibaya bado havijaisha. Niwaombe ndugu zangu waheshimiwa viongozi wa taasisi mbalimbali mlioko hapa na vyombo mbalimbali, mkayasimamie haya katika maeneo yenu ili magawio yatakayokuja mwaka kesho yawe makubwa zaidi.
Lakini pia kufuatia uamuzi wa serikali wa kutoa vitambulisho kwa mfano vya wajasiriamali wadogo, tumeweza kuwasajili na kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 29.94. Lakini muhimu zaidi ni kwamba tumeweza kuwasajili wajasiriamali wadogo wapatao 1,497,033 na hivyo kuongeza wigo wa walipa kodi nchini hadi kufikia watu 3,010,215. Wigo wa walipa kodi katika nchi yetu pia bado uko mdogo. Na hii challenge Wizara ya Fedha mnatakiwa muifanzie kazi. Lakini pia bado kuna maeneo mengine ambapo Wizara ya Fedha inaweza ikafanyia kazi vizuri, hasa katika ulipaji wa majengo, eneo la uvuvi na maeneo mengine mengi. Ndugu zangu, nimezungumza mengi leo, ni siku ya furaha. Na ninyi mliokuja hapa ni watu ambao natakiwa nifurahi na ninyi. Ndio maana nyongo yangu sitaki niiseme sana, kwa sababu ninyi ni watu wazuri, tofauti na wale waliobaki kule ambao kwa kweli nitalala nao mbele. Ninyi watu safi safi sana. Ninyi mnaijenga nchi. Ninyi mnatambua thamani ya Watanzania maskini. Ninyi mnatambua wajibu wenu. Nataka niwahakikishie ndugu zangu wote wenye viti, na utaniorodheshea na bodi hizi waziri, wote wenye viti wa bodi hizi waliochangia na machifu executive wao majina, kusudi hizi bodi hamna kuzitengua, waendelee tu, si wanafanya vizuri. STAMICO mwaka jana haikuchangia chochote, nikamweka Meja General nani yule Samuyo Isamuyo, yuko wapi Meja General Isamuyo? Huko huko. Leo wameleta dividend. Saa nyingine hao wenye manyota nyota najua huwa kumbe ni wazuri katika kukusanya mapato. Mwaka jana STAMICO haikutoa chochote, leo wameleta. Safi sana. Sasa wenye viti wa bodi za namna hii, kwa nini ukae unabadilisha badilisha? Unachelewesha mambo. Dr. Ruiza pale yuko TANESCO eh? Nani nimemteua juzi juzi? Kiaruzi. Kwenye mapendekezo hata jina lako halikuwemo, pamoja na kwamba ulifanya vizuri. Nikalitafuta nikaliweka pale. Umeshapata barua ya kuendelea. Yuko wapi huyo? Yuko TANESCO, si ndio? Ndio hivyo. Saa nyingine hata wale wachapakazi hawapendekezwi majina yao. Kwa hiyo mawaziri, muwe mnaniletea majina ya watu ambao ni wachapakazi. Ndio maana kuna mapendekezo hapa mmeniletea bado sijateua. Ukiona nimechelewa, maana yake uliniletea ni wrong number. Ninayo yote. Unakaa unaangalia mara ya kwanza moyo unakataa, unairudisha. Kesho ukiifunua tena unakataa zaidi. Wengine mnaleta mlisoma nao. Hapa ni swala la watu wanaochapa kazi. Tunataka nchi iende, ndugu zangu. Tumechelewa. Napenda pia nipongeze sana kamati ya bunge chini ya uongozi wa Dr. Chegeni. Tunawashukuru sana chini ya uongozi wa Mheshimiwa Spika kwa kazi hii mnayoifanya ya kuyafuatilia haya mashirika.
Inatusaidia sisi ndani ya serikali kujipanga vizuri. Endeleeni kufanya hivyo hivyo. Mapato haya ni yetu wote. Mapato haya ndiyo yataendesha hata bunge. Bila mapato hayo, spika utasimama, nani wanaosema ndio? Utaisahau hata ndio, unaweza ukasema hapana zote mbili. Lakini mapato haya yanatusaidia kwenda mahali pote. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawashukuru na ninawashukuru kwa dhati. Nimeona hapa mpaka chuo kikuu cha FM, Dr. Bana na Professor Sata mmefanya, lakini hebu tujiulize, tuna vyuo vikuu vingapi? Wao hawafanyi hata tumiradi mradi kidogo wakaingiza hata senti 5. Ni mfano tu. Kwani vyuo vikuu vingine hatutoi ruzuku? Hawatakii nao hata kusema asante tu ya kutoa dividend. Kama JKT wamefanya, kama chuo kikuu cha IFM, na wewe ulikuwa unafundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam, kumbe kustaafu chuo kikuu cha Dar es Salaam na kuwa mwenyekiti, ulipoenda kule ukakutana na Sata, mkasatura vizuri, mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo wito wangu ni kwamba jamani, kila mmoja unapopewa mahali, maana yake una wajibu wa kushiriki hata kwa percentage ndogo katika maendeleo ya nchi. Ninamuona mwenyekiti wa chuo Mheshimiwa Jaji mstaafu, jaji wa Mahakama Kuu ya Rufani, na mzee mstaafu wa NEC Jaji Ruvuba yuko hapa. Ninajua utazifikisha message kule chuo kikuu cha Dar es Salaam kwamba watoe hata kidogo. Something is better than nothing, Wagogo wanasema. Ndugu zangu, sipendi niwachoshe sana, na wengi mnataka, mmefika Dodoma, mngependa kuzungukia maeneo ya Dodoma na muione Dodoma ilivyobadilika na maendeleo yake yanavyoenda, ili kusudi wenye makampuni mbalimbali muanze sasa kupanga mikakati mipya ya kuweka pia investment hapa Dodoma. Kwa hiyo ninawashauri msirudi leo, mzunguke muone sifa na heshima ya Dodoma, muone utamu wa Dodoma. Wanasema ukitaka kujua uzuri wa sabuni ifulie. Sasa ukitaka kuijua Dodoma, kaa. Mimi nimekaa hapa nimeanza kusahau Dar es Salaam. Kwa hiyo wakati mkiwa hapa, pangeni mikakati pia ya kuanzisha miradi mbalimbali katika jiji letu la Dodoma. Hapa ndiyo makao makuu na hatutarudi tena kwa sababu na sheria imeshapitishwa. Hata ningeondoka mimi leo, atakaye kuja hawezi akayarudisha makao makuu Dar es Salaam, atakuwa anavunja sheria na katiba. Ndiyo imeshakuisha hiyo, hairudi nyuma, kwa sababu walisema haiwezekani, haiwezekani. Tumefix vizuri, kwa sababu Watanzania hawa unaweza ukakaa leo, kesho ukaondoka au ukafa, wanasema makao makuu huko, haiwezekani. Sasa hivi sheria imeshapitishwa, si ndio mzee? Ilipitishwa sheria, makao makuu ni Dodoma, wala hayawezi yakaenda mahali popote. Kwa hiyo wale ambao bado wana ndoto za kufikiria hapa ni sio makao makuu, wanajidanganya na wanajidanganya kweli. Kwa hiyo ni kupanga tu. Hata we governor, bahati nzuri jengo lako liko hapa, ni kuanza tu kufikiria namna ya kuhamia hapa. Bahati nzuri jengo ulimaliza, lakini hapa ndiyo makao makuu. Ndugu zangu, nirudie tena kuwashukuru sana ninyi. Nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kunikaribisha. Niwashukuru pia viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuifanya Tanzania iwe ya amani na salama.
Na kufanya hawa wafanye biashara vizuri hadi kufanikiwa kupata dividend ya trilioni 1.005. Ninawashukuru sana ndugu zangu. Baada ya kusema haya, mimi ni kushukuru. Mungu awabariki walipa kodi wa Tanzania. Mungu azibariki taasisi na mashirika yaliyotoa gawio la michango hii leo. Mungu awabariki Watanzania wote. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza ndugu zangu.
Sisi ni Tanzania mpya.